Maana wanamtenga mzushi kutokana na bidaa. Sasa kuna watu Allah amewapa mtihani, walau annahum fa'alu ma yu'adhun, lau kwamba wao hawa watu wangekuwa ni wenye kuyatenda yale ambao wananasihiwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao wao. Yani wananasihiwa kuhusiana na kuacha wazushi, wao wanatafuta vichochoro vya dharura, njia za kujitetea kukaa na wazushi. Miongoni mwa njia ambazo wanajitetea nazo ni kwamba hawa wazushi hawa au hawa hizbiyun ni watu wenye ilmu na maarifa makubwa. Kwa hiyo sisi tunakaa nao, lakini tunafahamu, sisi tuna uwezo wa kutofautisha kati ya haki na batil. Wana uwezo wa kutofautisha kati ya haki na batil. Kwa hiyo haya wanaoambiwa wanachanganya na akili zao. Yani haya tunayowaambia haya katika nususi za wanachuoni, wao kwa kulazimisha kukaa nao wanachanganya na akili zao, kwamba sisi tutaendelea kukaa nao maadamu tunajua hili baya na hili zuri. Wengine wanasema sisi tunasoma kwao, tunachukua ilmu. Haifai kusoma kwa mzushi, haifai kuchukua ilmu kwa mzushi mahma kan, hivyo itakavyokuwa. Bora mtu kukaa hali ya kuwa ni jahil akawa mjinga kuliko kusoma kwa mzushi. Yaqul Al-Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala, al-jahlu afdalu min akhdhi al-ilmi an ahli al-bid'ah. Ujinga, mtu kuwa mjinga ni bora kuliko kuchukua ilmu kwa wazushi. La yutlabu al-ilmu minhum wala yutlabu alayhi, elimu haitafuti kwa wazushi baba, elimu haichukuliwi kwa wazushi. Fawallahi, na apa kwa Allah, la an yabqa jahilan, kubakia mtu ni jahil mjinga, salima alaqli walfitrati walqalb, mtu akabakia akiwa yuko salama kiakili, yuko salama kimaumbile, yuko salama kimoyo, moyo wake uko salama, khairun lahu, hilo ni bora kwake yeye, an yataallama min sahibi alhawa, kuliko kujifunza kwa mtu wa bid'a. Sasa kwa kipindi kama hiki, dharura iko wapi? Yani huo ulazima wa kuchukua dini yetu kwa watu wazushi uko wapi? Vituo vya kisalafi kuthur vimekithiri kila kona, misikiti ya ahli sunnati wal jamaa kuthur imekithiri kila kona. Kwa nini wewe umebaki na wazushi? Ni kitu gani wewe utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala ikitokea umezima hivi sasa? Ni haya ambayo unajitetea mbele yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yatakikana sisi tutahadhari na wazushi. Bal al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi anasema, ittaqullaha ma'shara al-muslimin, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala enyi Waislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala enyi Waislamu. Waqbalu nusha an-nasihin, na kubalini nasaha za wenye kuwanasihi. Wa'idhata alwa'idhin, na mawaidha ya wenye kuwapa nyinyi mawaidha. Wa'lamu, najueni, anna hadha alilma dinun, kwamba elimu hii ni dini. Fandhuru, basi angalieni, ma tasnaun, ni kitu gani mnakifanya kwa ajili ya elimu hii. Wa amman taakhudhun, na kutoka kina nani nyinyi mnachukua elimu yenu. Wa amman taakhudhun, na kutoka kwa kina nani nyinyi mnachukua ilmu. Wa biman taktaduna, na kina nani nyinyi mnawafuata na kuwaiga. Wa man ala dinikum ta'manun, na juu ya kina nani dini yenu ninyi mnaiamini. Juu ya kina nani dini yenu mnaiamini ninyi. Fa inna ahla albid'i, kwa sababu watu wazushi, kulluhum mubtilun, watu wazushi wote ni watu wa batil, afakun, ni watu waongo. Watawaingizia ninyi porojo.
Na maneno ya uongo ambayo yatakita katika miili yenu na vichwa vyenu, mkatoka katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni nasaha kwa yule mwenye kubali kupokea nasaha.